Vile ni vizuri kufahamu kwamba hata wale wananchi,
Akizungumza katika mafunzo ya mpango kazi wa masuala ya haki za binadamu kwa watendaji mbalimbali yaliyofanyika polisi Ziwani, Mwinyusi amesema kuwajibika kwa kila mfanyakazi kuona haki za binadamu zinatekelezwa ni jukumu la kila mtendaji. Amesema katika kutekeleza hayo ni muhimu kuzingatia mila, silka na desturi za kila Mtanzania.
suala la haki za binadamu ni suala ambalo muhimu, ni suala ambalo ukiachia kwamba kuna sheria zinazotaka, lakini kuna masuala ya kimataifa kuzingatia mila, silka na utamaduni.
Kamishna wa haki za binadamu ndugu Mohamed Khamisi amesema haki za binadamu zinamhusu kila mtu na kila taasisi, kwani ni masuala mtambuka.
Wengi wetu tukiambiwa kuhusiana na haki za binadamu, tuna fikra ya mahakama, tuna fikra ya baraza la wawakilishi, tuna fikra labda polisi na kadhalika. Kila mmoja anauliza, mimi natoka bodi ya mapato, mimi nahusiana vipi na haki za binadamu? Mimi natoka shirika la umeme, nahusiana vipi na haki za binadamu? Kwa kweli, kama inavyosemwa, haki za binadamu ni cross cutting, ni masuala mtambuka. Hakuna taasisi ambayo haiguswi na haki za binadamu.
Mkurugenzi mipango, sera na utafiti, Wizara ya Katiba na Sheria, ndugu Daima Mohamed Mkalimoto ametoa shukrani kwa Tume ya Haki za Binadamu kwa mafunzo hayo na kuwaomba washiriki kuyafanyia kazi mafunzo aliyoyapata.
Lakini naomba kama alivyosisitiza mgeni wetu rasmi katika kuenzi ile heshima aliyotupa, na sisi basi tufuatilie hichi ambacho tumeitiwa leo na tuweze kukifahamu vizuri, lakini twende tukakifanyie kazi kama ambavyo matarajio ya waandalizi wa shughuli hii yalivyokuwa.
Mafunzo hayo ya siku mbili yamewashirikisha wakuu wa taasisi za serikali, idara na mashirika. Yameandaliwa na UNDP kwa mashirikiano na Tume ya Haki za Binadamu. Nikiripoti kutoka Ziwani Polisi, ni Hamisu Ali, ZBC.